Chumbangu.
Hey, wewe.
Mimi huyo. Vipi, uko poa lakini?
Mimi niko poa.
Na wewe unachukua nini hapa dukani?
Kuna bidhaa tu hapa nachukua chukua hapa niende nyumbani.
Ah. Bidhaa wapi wewe Rehema? Funguka mama. Eh bwana, huyu kaja kuchukua taulo za kike. Na hii hapa. Unajibadabana nini? Funguka.
Asa Mombasa ndio umfresh nani hapa? Eh? Huyu inamuhusu. Inamuhusu ndio kumfaidisha inamuhusu. Eh? Haya nitangazie. Niandikie hata jalada niandikie nimekuja kuchukua mimi taulo niandikie. Mama sio ndo kumwambia nini huyu? Haya ita hata hiyo Kolila, ita Kolila yote ije nifanyie mimi interview kwa kuwa nimenunua hii hapa taulo. Eh? Afu mbona una kaba?
Chumbangu simaindi. Ni vitu vidogo vidogo tu hivi vinarekebishika. Mpe hizo nitakria mimi, na kwa kuwa una hasira, chukua kinywaji chochote nitakilipia.
Ah, hapa ninakola.
Ah, nipata hiyo hiyo. Haya, asante.
Ah, subiri mama, haraka ya nini? Mbona una haraka haraka? Hiyo utafanya matumizi yako madogo madogo ya hapa na pale.
Asante, bye.
Nenda wapi? Chumu mchumba wako. Chumba wangu mimi huyo. Mimi nipe Winston mbili na sigara kali mbili.
Winston mbili na kali mbili.
Yeah.
Winston hizi hapa. Hiyo mchumba wako kweli?
Mchumba tu mwenyewe unajua.
Mchumba mwisho wa siku inakuwa?
Naomba la kibiriti.
Haya. Kali hizi hapa. Kibiriti cha kununua?
Hamna, nawasha tu.
Yeah.
Na takata umwe wako.
Soft care 2000, kola 500, kali 3000 inakuwa eh?
Sawa.
5000, 6000, 7,000. Yeah, tengea tu. Yeah.
Okay. Basi fresh.
Ah, haina noma kibidi.
Ah, Pamoja.
Mungu akipenda siku nyingine. Niache mimi. Anivunjia na chaga. Ananipa mawenge.
Action. Tulia unatafakari.
Oe mzee baba. Vipi?
Poa, mambo vipi mwana?
Fresh, mbona upo katika hali kama hiyo ndugu yangu?
Unajua tena maisha bana, nikishaingia kwenye harakati za upambanaji lazima siku moja inatokea vitu kama hivyo.
Ya, ni kweli ndugu yangu. Lakini usiwaze sana kwa sababu maisha ndio jinsi yalivyo. Na hata katika mabadiliko ya maisha hayazidi sana, ni yale yale ndugu yangu. Kwa hiyo usijali sana. Lakini mbona sasa hivi sikuoni kabisa mtaani ukitamba na shemeji? Mmefikia wapi? Au mmeishia wapi?
Shemeji yako yupi?
Ah. Wewe unafikiri mimi nitamzungumzia shemeji gani zaidi ya Sanura?
Sawa, najua unazungumza kuhusu Sanura, au sio bana? Unakumbuka ile tukio ambalo nilikwambia au story ambayo nilishare na wewe kuhusu Sanura, au sio bana? Ndio. Niliona vyema sana kuachana na yule na kuweka nguvu zangu nyingi sana kwenye mapenzi kwa mama mwezeshaji.
Eh? Do. Ni kweli ndugu yangu. Na sijui alikuwa anatafuta nini. Lakini najiuliza mara mbili mara tatu. Kwa yale mambo ulikuwa unamfanyia wewe ndugu yangu. Kwa vitu vizuri ulikuwa unamfanyia wewe ndugu yangu. Ulikuwa unamwezesha pesa, ulikuwa unampeleka sehemu mbalimbali za kumbi za starehe. Sasa najiuliza mara mbili mara tatu. Kukuacha huyu mtu si rahisi kama hivyo unavyofikiria wewe. Na ujiandae kwa hiyo. Sasa ndugu yangu, mimi bwana nilikuwa nahitaji kuni bwana kwa pesa hii hapa. Na ile shughuli yetu, hiyo shughuli bwana kesho. Na saa 7 tu mimi nalisha. Kwa hiyo ndugu yangu, uwepo wako ni muhimu sana kwangu.
Mpishi wewe?
Ah. Wewe unafikiri mpishi atakuwa nani? Mpishi mimi mwenyewe. Na wewe mwenyewe unafahamu kabisa sina shombovu bro.
Sawa, lakini sasa mbona hujaja na mkokoteni kubeba hizo kuni?
Ah. Unajua wakati nakuja huku nishampanga kijana aje na mkokoteni. Kwa hiyo mimi namsubiri hapa. Atapokuja napakia kuni zangu zile nasepa nazo.
Hilo limeshaisha. Yaani mimi kesho siwezi kukuangusha.
Njoo.
Ehe, shoga yangu, ikawaje?
Mama, fanya kama unaona. Ilikuwa pambe watu shuti kupigana. Kikili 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 nakwambia. Wanaemeana kama wanakimbiza mbio za mwenge. Ha? Bahati nzuri sasa dadake ndo kaja kugombea ule ugomvi. Upo shoga? Mume mwenyewe anayemgombea sasa. Mi mama Rema nina nafuu. Hana mbele hana nyuma. 50 majinuni.
Shoga yangu, bwana gani huyo?
Ina maana wewe umjui? Sikuna ule mkaka mmoja hivi mrefu kama liguzo la umeme.
Yupi huyo?
Shogangu Kibonde. Kibonde mama anafanya watu wanapigana nusu ya kuuana Kibonde.
Kibonde. Yule muuza kuni.
Mama, kawazi subiri kufunikwa. Huyo huyo mama. Kibonde.
Sasa hapa kushaanza kuchangamka shoga yangu. Na danga langu huko nataka nikalichune.
Mama, kabla hujaondoka.
Shoga yangu, mimi na wewe tena. Sima kwambia nimeacha danga huko nitakutumia na wewe.
Haya, sawa.
Haya mama, fungu wangu utaniachia hapo kwa mama Amina.
Haya shogangu.
Wewe nao. Niondoke mimi.
Hey, watu na mitoko yao we. Kifulie zangu mie.
Vipi mdogo wangu? Bwana la kula umelionaje?
Ile kweli ipo fresh ila bosi ndo mwenye shida. Haiwezekani nifanyisha kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni afu akuja ananipa 2000.
Sasa hili swala mbona ni jipi? Maana jinsi nilivyozungumza naye mimi yule kuwa mtu ambaye atakayemshikia msaidizi wake atamlipa kuanzia jioni, kuanzia asubuhi mpaka jioni atampa shilingi 10,000. Sasa iweje itoke kwenye 10,000 mpaka ije 2,000?
Yaani iko hivi, na mimi masuala ya chakula analipa yeye, nauli analipa yeye, hela ya maji analipa yeye, nikitaka soda analipa yeye. Kwa hiyo kafidia fidia kwenye ile 2,000 mpaka laki shilingi 2,000 ndio ambayo ananipa mimi.
Kumbe yule jamaa vizuri hivi eh? Sasa sikia, wewe usijali. Nitafanya mpango wa kukutafutia goli lingine au haina haja ya goli. Tutachokifanya hapa mimi nitajikimkimu hapa vimsingi msingi vyangu, nitakufungulia kigenge, kigenge ambacho kile kigenge utakuwa tunaokota vile 200 200 mia, vya nyanya, ili mradi nawe uweze kupata pesa ya kujikimu mdogo wangu. Ah, Mama Rehema, karibu tajiri yangu.
Asante. Mchele mzuri.
Mchele super huo, mchele mzuri kabisa.
Nipimie mchele kilo 1, unga kilo 1, maharage nusu na mafuta kula nusu.
Mchele kilo 1. Mchele kilo 1, unga kilo 1,
Maharage nusu.
Haya. Mchele wapa kilo, unga wapa kilo 1 na maharage kilo 1
Nusu bwana.
Ah, nusu. Maharage haya hapa. Mafuta nusu. Haya hapa tajiri yangu. Mambo ya vikoba au mchezo wa Marehema eh?
Sio shida zangu.
Sawa, lakini si samani kidogo kidogo tu.
Umeanza. Yaani wewe ushiwagi maneno haya kulikuwa.
Mama Rehema, ikiwa mdogo wangu ulimkuta na mwanao kichochoroni ukampiga kichwa eh? Sasa itakuwaje kwa huyu jamaa ambaye alimnunulia taulo za kike hapo? Haikuishia hapo, akampa shilingi 5,000 hapa mbele ya macho yangu nashuhudia. Cha mwisho sasa eh? Cha mwisho eh? Up. Eh, up. Ah.
Mwanangu Rehema hawezi kufanya vitu vya kijinga kama hivyo.
Mama Rehema, kwa macho yangu hapo amesimama na jibaba fulani na midevu midevu. Je, Mama Rehema? Mama Rehema, huyo mtu ni kakake Sanura bwana. Eh. Leta mambo yako hapa kipumbavu. Mdogo wangu usijali. Kisasi kinalipwa. Tuone shule inakuwaje.
Sasa tutaona.
Sasa hapa nakufungulia kigenge kama tulivyoongea. Mambo ya maduka achana nayo.
Haina shida.
Hapa.
Rehema hiyo.
Hivi unataka mimi nitumie lugha gani wewe mtoto mpaka unisikie? Kwa nini wewe mtoto umekuwa barazuri fezuri wewe usielewa mimi ninapokuelekeza mama? Unataka umwelewe nani akikuelekeza ndio utaelewa? Unataka kujua umefanya nini? Yaani nataka uniambie wewe na kakake Sanura mna mahusiano nayo gani?